Marekebisho juu ya sheria ya mtoto nchini, bado sheria hizo zimekuwa zikikinzana na hivyo wakati mwingine kuvipa wakati mgumu vyombo vya sheria katika kutenda haki. Faraja Kihongole anaarifu zaidi.
Hayo yamebainishwa na wakili kutoka kituo cha msaada wa sheria kwa wanawake WILAC Juvenari Rwegasira wakati anatoa mada kwenye kongamano la watoto kutoka klabu mbalimbali za mtandao wa dini na amani kwa watoto barani Afrika GNRC, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ambayo kilele chake huwa ni Juni 16 kila mwaka. Wakili Rwegasira amesema ukiangalia sheria ya mtoto na sheria ya ndoa ya mwaka 1971 zinakinzana kwa kiasi kikubwa na sheria ya ubakaji, ambapo sheria ya mtoto na ndoa zinaruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa na umri wa miaka kati ya 14 na 15, huku sheria ya ubakaji ikidai kuwa kumpa mimba mtoto aliye chini ya miaka 18 ni kosa la ubakaji.
Masuala mazima ya ubakaji. Ukinzani ulioko mkubwa katika hizi sheria ni kwamba sheria ya ndoa inaporuhusu mtoto aolewe katika umri huu wa miaka 14 na 15, inamfanya ingie kwenye ndoa akiwa na umri mdogo asipo na kukiuka haki yake kufanya maamuzi. Anashindwa kuamua kwa maana umri alionao haumfanyi akaamua kwamba ni nani anaweza akawa mke wake, ni nani anaweza akawa mume wake.
Kwa upande wake, mratibu wa mtandao wa GNRC Tanzania Elizabeth Mwase, ambao ndio waandaaji wa kongamano hilo la watoto, amesema bado kuna uhitaji mkubwa wa jamii katika kupata zaidi elimu ya amani na mchango wake katika jamii, kwani kwa kukosekana amani kumekuwa kukichangia kwa kiasi kikubwa uvunjifu wa haki za watoto.
Kuna vitu vingi ambavyo tukivifanya tunaweza kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa katika mazingira salama na upande wao na wale ambao wanasimamia kuhakikisha sheria zinafuatiliwa. Lakini sisi kama GNRC tunahakikisha tunafundisha vijana na watoto wetu ili na wao waelewe haki zao ni nini.
Siku ya mtoto wa Afrika huadhimishwa kama ishara ya kumbukumbu ya mauaji ya halaiki ya watoto wasio na hatia yaliyotokea huko Soweto nchini Afrika Kusini mwaka 1976. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.